Na mata matanabo balayonga matanabo mata ODM. Asante sana watu wetu wa hapa Lake Zone. Tumekuja hapa na ujumbe mmoja, kuhakikisha kuwa pahali baba yetu Raila Amolo Odinga yuko, anajua jeshi yake bado iko imara. Nataka pahali baba amelala Bondo asikie kuwa jeshi yake ya Turkana iko imara. Jeshi ya baba mikono, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Bado sijasikia, bado sijasikia. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Na asanteni sana ndugu zetu wa Turkana kwa kumshikilia baba yetu Raila Amolo Odinga. Na nataka kumwomba ndugu yangu Naibuye ahakikishe kuwa amechukua delegation kutoka hapa, amesafiri nao mpaka Bondo wakaone pali baba alizikwa. Sio ni sawa? Na tulikuwa na naibu akaniambia hapa ndio yeye anapiga kura, kumaanisha hapa ni ngome ya ODM. Sijasikia O, rudia O. Na ukiambiwa ODM unasema tuko tayari. ODM, ODM. Unajua ndugu yetu hapa jina yake inaitwa Abiro. Obiro. Obiro ama Abiro. But Obiro kwa Kijaluo inamaanisha nakuja, si ndio? Kumaanisha nafanya nini? Nakuja. Kumaanisha anakuja ndani ya bunge ya Turkana, si ndio? Ndani ya bunge ya Turkana. Na hiyo itafanyika tu kama nyinyi mtamfanyia heshima ndugu yetu hapa tarehe 27, siku mtapiga kura tarehe 27, mpige kura kwa chama cha ODM. Unapochagua ODM unamchagua baba, unamchagua naibun na unamchagua Obiro mwenyewe, si ndio? Na sisi hapa hatuna mambo mingi, kwa sababu nimefika hapa na nikapata hapa iko locked kabisa, si ndio? Watu wangapi hapa wanasema ODM iko locked na chama iko imara? ODM na chama iko imara. Na ile kubwa zaidi, ndugu yetu hapa anataka kuwa governor, si ndio? 2027, si ndio? Na hii ndio ward yake, si ndio? Sasa hii ndio testing yake. Hii lazima ingie ODM ndio tujue kama ametosha unga. Kama atapoteza hapa, basi yeye pia hayuko tayari, si ndio? Lakini kwa sababu hii ni chama ni ya ODM, sisi siku zote tuko tayari na tutasimama na ndugu yetu Obiro, na yeye ndio anaenda kuwa MCA hapa Lake Zone. Asanteni sana na Mungu awabariki.